Watu fadhila tulikulu. Ngoja kwanza hapa nifanye ibada, ndivyo mara hivyo niondoke. Sijui nifanyie wapi, sijui nitandika wapi mkeka wangu. Ngoja nitandike hapa. Mkeka wenyewe umeshaisha isha huu. Nifanye haraka ninunue mkeka mwingine, maana da vitu kama hivi vya muhimu sana. Sasa tunapotumia mikeka iliyokuwa imeshaisha kiasi hiki inakuwa sio kweli. Ngoja nipige ibada chap chap ili niweze kufanyaje kuondoka.
Ah, bwana Taiga. Vipi wewe?
Bwana Chigu.
Kama kawa.
Kama kawaida shehe wangu.
Naona fresh.
Halo fresh kabisa.
Vipi mbona hivyo?
Ndio hivyo bwana, nilikuwa nataka nifanye ibada hapa haraka haraka ili niweze kukufuata nyumbani.
Ah, unazingua baba, mimi washanipigia simu wale manzi, si unajua?
Kweli?
Eh. Na ndo kama unavyojua ndugu yangu, jana tu hapa ndo tumetoka kualuka. Sasa unapokuwa una felifeli.
Bwana Chigu, sikiliza.
Eh.
Yaani jinsi nilivyokuwa na upwiru nao wale.
Ah?
Mimi naacha kufanya ibada.
Eh, acha bwana ibada baadaye.
Sasa tunaenda mbona mapema? Nikirudi naendelea na ibada.
Eh, sawa. Fanya haraka sasa.
Hilo halina shida.
Fanya haraka.
Hilo halina shida kabisa.
Ah.
Eh.
Maisha yangu nataka ukweli tena kwa vitu kama vile.
Hilo halina Tena ngoja kabisa. Shehe wangu, ili kanzu.
Aujourd'hui aussi.
Kwa hiyo ndo tunaenda hivyo Taiga.
Haya.